Magazeti Extra.
Bwana sawa.
Magazeti Extra ya mwisho.
Kwenye mwezi huu wa 8 yako hapa.
Hapa ndio mwisho kabisa.
Yamejaa tele. Nimeletewa mapema mno. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni saa 1 na dakika 22.
Sawa. Saa 12 na dakika 20.
Saa 12 dakika 22. Yes. Tunakwenda sehemu ya pili sasa ya magazeti Na tunalo gazeti la Tanzania Leo. Wao habari ya ukubwa kabisa hapa ikitokea ukurasa ule wa pili, Samia fichua kisa cha balozi, asema wengi hawajui wanachokifanya, atoa agizo, awataka wasisubiri matukio. Sawa eh? Hii ni kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia afichua kisa cha balozi, asema wengi hawajui wanachokifanya, atoa agizo, awataka wasisubiri matukio. Anaposema wengi hawajui wanachokifanya, anamaanisha nini?
Wengi hawajui wanachokifanya, kwa maana kwamba uteuzi unaenda lakini hujui umeteuliwa kwenda kufanya nini.
Wanachokifanya.
Kwa sababu wewe ndio uteuliwa.
Umeteuliwa kwa balozi.
Ndio.
Tunafahamu wewe ni balozi na mimi nafahamu pia ni balozi.
Unaenda kufanya nini? Hujui.
Lakini nakwenda kufanya nini kama balozi?
Kwa hiyo unataka tukuelekeze na maelekezo kwamba unataka ukafanye nini kule. Tukupe na maelekezo ukafanye nini kule.
Ndio sasa mnaniteua bila maelekezo.
Ushaitwa balozi.
Mnaniteua bila maelekezo.
Balozi ni nani? Majukumu yake ni yepi?
Hata kama
Anatakiwa atekeleze nini? Ajiongezeje?
We leo
Umesomea nini? Kwa hiyo sisi pale wewe ndio utakuwa sisi Hata kama hiyo fani ambayo kunayo, wewe umefika kule kwa sababu unaona fursa zilizopo.
kwani ile kuna kusomea? Balozi anasomea. Ndio sehemu naelekezi, nipeni sehemu naelekezi ili nijue nakwenda kufanya nini kule.
Wewe umeona fursa zilizopo kule.
Mnaponiteua nikaondoka kwenda taifa lingine, tena kukaa kama mwakilishi wa taifa la Tanzania kufikia nchi nyingine.
Kwa hiyo maybe walikuwa hawapewi maelekezo kwamba wewe unaenda kuwa kule, nenda kafanya ABCD. Mbona mara kadhaa tumekuwa tukisikia itangazeni, angalieni uwekezaji, fursa,
Kwa hiyo ni uvivu au uvivu? Uvivu.
Umesema wewe.
Labda ni tafsiri ambayo nataka kusema uvivu.
Umesema wewe. Mimi siwezi kusema ndio au hapana. Ila wengi wao
Sasa kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa gazeti la Tanzania Leo, Samia afichua kisa cha balozi, asema wengi hawajui wanachokifanya. Ni uvivu.
Kwani kutokujua unachokifanya ndio uvivu?
Aya, wakati mwingine pia ni sehemu ya kufanya, of course, hujataka kujishughulisha kujua mambo mengine.
Kwamba hujataka kushughulisha ubongo wako kuweza kufahamu mambo mengine.
Bwana TAKUKURU yasema trafiki Katavi wabadilishwe vituo vya kazi, ni ukurasa ule wa pili. Lakini Nape aeleza sababu za kudakwa silaha wenzake, ukurasa ni ule wa tatu. Lakini TEF watoa tamko la kupigwa wanahabari, ukurasa ni ule wa pili. Umeshangaa kwenye TAKUKURU hapa, trafiki Katavi wabadilishwe vituo vya kazi.
Arusha kule, Shangaa sana.
Nini ambacho kimekushangaza labda?
Kubadilishwa kwa vituo vya kazi kwa maana gani? Yaani kutoka kituo hiki kwenda kituo kingine.
Wameshazoea. Wameshazoea.
Itaondoa hiyo ambayo imesababisha wao wabadilishwe.
Wala ukifika huko utakuwa kuna ugeni fulani.
Maana upo Mpanda, Katavi, umepelekwa Sumbawanga mjini pale. Kituo kidogo au sijui kituo kikuu pale. Imekubadilisha nini yani?
Pamoja na kwamba kutakuwa hakuna ambacho kimebadilika sana, lakini kukaa eneo moja la kazi kwa muda mrefu pia huwa ni kasoro za kutokufanya vizuri. Haiwezekani ukakaa miaka 10, 15 kwenye eneo moja tu la kazi. Tena kazi kama hizi za trafiki, kwa watu wa usalama barabarani, ama askari tu kawaida, kituo kimoja naishi miaka 10, kituo kimoja miaka 10. Yaani kiasi kwamba wewe kila mtu unamfahamu na ni rafiki yako, kazi huwezi kufanya vile ambavyo inatakiwa.
Kuna wakati watu wanalalamika baadhi wakisema kwamba bado amewekwa nafasi sehemu fulani alafu tena katolewa, hata bado hajaisoma ile eneo ama hajapata nafasi ya kuweza kuielewa, kashatolewa. Au kuna baadhi ya kazi nyingine ndo zinataka ubadilishwe uwepo kila wakati, lakini kuna kazi ukituama tukuache kwanza mpaka tuone matokeo yako kwa miaka kadhaa hivi.
Sio kwa baadhi ya, kuna baadhi ya shughuli unaweza kukaa muda wa kutosha tu, tukikuacha pale uendelee kupika. Lakini kuna baadhi ya shughuli kwa maana ya kazi zingine hautakiwi kukaa muda mrefu, tukutoe haraka haraka.
Tukutoe haraka haraka.
Ukizoea ni matatizo. Nakwambia.